Faidika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi.
Assalamu alaikum, mpenzi mtazamaji wa Faidika na Mawaidha kupitia Online TV. Tunaendelea na maudhui yetu, japo ndio inaenda ukingoni, mawadda, mapenzi katika ndoa. Miongoni mwa mambo ambayo ni sababu ya ndoa kumomonyoka na mapenzi kuondoka, hasa kwa mke, ni mume kuwa na mkono mwepesi. Yaani kosa dogo tu nje unamgonga mwanamke, unamgonga mke wako. Sijui kidogo chakula hakina chumvi, nje unamgonga mke wako. Au chakula chumvi imezidi, nje unamgonga mke wako. Hili linaondoa mapenzi ndugu yangu, eh? Linaondoa mapenzi eh. Au sijui amechelewa siku kufulia kukufanyia nini, na ulikuwa na haraka ya kuondoka, nje. Kumbuka, kufua ni ihsani, kupika ni ihsani, vyote hivyo si wajibu, ni ihsani. Lakini ihsani hiyo ina faida kubwa kwa mwanamke. Mwanamke anapata thawabu anapomwandalia mume wake chakula na kadhalika. Lakini anapokuwa kidogo amekosea, mkono usio mwepesi wa nje, usimpige. Mwanamke hapigwi mara kwa mara, japo baadhi ya wanawake wapo wasipopigwa hawajisikii raha. Kuna wanawake leo hii pengine waume zao wamekwisha tangulia mbele ya haki, anaweza kakaa asema la, laiti ingekuwepo moyo wangu sasa hivi mwili ungekuwa umechemka. Maanake anakusudia angekuwa ameshapigwa sawa sawa. Wapo, na mtu anaweza akafanya kusudi kabisa anataka kupigwa. Kupigwa kwanza si jambo zuri, halipendezi. Kadhalika mwanaume kuwa na mkono wa kupiga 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 sio jambo zuri. Mwanamke afundishwi kwa kupigwa, mwanamke anafundishwa kwa maneno yalikuwa mazuri laini. Kama ni mwelewa, mara moja atakuelewa, lakini nje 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 inaondoa mapenzi katika ndoa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rabbi wajaze thawabu viongozi wa.